Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa tawfiq insha Allah kuendelea na program ambayo tuyaanzisha leo, ambayo nilikuwa na hamu sana kuianzisha, nayo ni alhayatu zawjiyya, ama ni maisha ya ndoa, ama marriage life. Insha Allah, na program hii twarekodi na ndugu zetu, na mostly itakuwa kuna ya Kizungu insha Allah iwe yanufaisha umma dunia mzima, na kuna ya Kiswahili biidhnillahi alkarim. Na insha Allah nimeona kwa muda mrefu sana nifanye program kama hini, alhamdulillah, na ni kwa sababu nyingi ambazo nitakuja kueleza, na leo insha Allah itakuwa ni introduction. Leo tuanza, tutafanya nini, tutazungumzia mambo gani na nini insha Allah taala. Na mara nyingi kuangalia statistics, mfano Indonesia, hii marriage life walikuwa wameangalia, wakaisoma, wakaiassess vizuri, wakaona siku hizi wakati ambao tulioko sisi ni kwamba mtu zile harusi zimekuwa ni nyingi na talaka zimekuwa ni nyingi zaidi. Sasa talaka kwamba zimekuwa nyingi zaidi, wakafanya research, utafiti, kwa sababu gani? Mbona watu siku hizi wakioana mwaka tayari, wengine miezi tu tayari wako kwenye kufile divorce na nini kila kitu, sababu nini? Wakaenda kuona kwamba mara nyingi tumefika stage kwamba tumefika had ile ndoa hatuisomi, ile ndoa yenyewe hatuielewi. Sasa imekuwa serikali ikaingilia ikafanya training package kwamba kijana akiwa yuko tayari kuoa na mwanamke yuko tayari kuolewa, lazima wamefanya hiyo training, wame undergo hiyo training, wamesoma, kila mmoja ameelewa ile ndoa, ndio apawe cheti chake, ndio atakubaliwa kwenda kuoa. Na wameangalia hiyo, baada muda kadhaa imeonekana kwamba ile rate of divorce, kuachana, imepungua significantly. Kwa sababu gani? Mtu ameielewa. Ni kama mfano gari, waipeleka gari ni kubahatisha, yule aliyokwenda kwenye driving center zile kufundishwa, amelipa akaenda, akawa ana mtu kumsupervise, hawi sawasawa kama yule ambao anatachukua tu kuiba ufunguo kwenda kubahatisha. Yule mwenye kubahatisha atapiga hapa, gonga hapa, mara nyingine atapata, mara nyingine atakosa. Hasa na imekuwa ni muhimu sana tuelewe mwanzo maqasidu zawaj fil Islam nini, malengo, hadaf nini. Kuna wengine huingia tu, mimi nataka kuoa, sitaki kufanya zinaa peke yake, nataka kustarehe. Mwingine mimi nataka kupikiwa, mimi nataka kufuliwa, niwe nimestarehe na kila kitu. Na maqasidu zawaji ni mengine kabisa, lazima tuelewe insha Allahu taala. Na alafu tutazungumzia kule kwenye kuchagua bibi ama bwana, kule kwenye kuchagua yule utakayemuoa ni muhimu sana kwenye kufaulu ile ndoa. Al-ikhtiyaru qabla zawaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ikiwa wewe ni mwanamume uchaguliwe vipi na uchague vipi mwanamke. Tutakuja kueleza kwa urefu biidhnillahi alkarim. Na ile ndoa yenyewe lazima tuielewe, kuna wakati inakuwa ni wajib, lazima uowe. Ukawa huowi utapata madhambi.
Mfano, una uwezo, una nguvu, unayo nafasi na wajiona kwamba nikitooa nitateleza niende ni kazini, basi wewe inakulazimu, inakuwa ni wajibu kwamba uoe. Kuna mara nyingine inakuwa ni haramu kuoa, uwezo huna, nguvu huna ya kumridhisha yule mwanamke, hujiwezi kabisa na nini, pale unaambiwa hufai kwenda kumtia mtu kwenye lile shimo, ikawa yapeleka mambo yakawa yule atakwenda kufanya haramu na mengine, na wewe huwezi. La financially, Mtume wa sallam, man istataa minkumul baata falyatazawaj. Una uwezo wa kinguvu, una uwezo iwe wa pesa, si lazima kwamba una mapesa una manini, lakini uwe una uwezo wa kuitimiza ama kutimiza zile huquq za mke wako, hasa na mwanamke na mwanamume. Kabla hujaingia kwenye ile ndoa, lazima uelewe kuna haki gani zinazonipasa mimi kwa huyu atakayekuwa ni mume wangu, haki gani? Na mwanamke na mwanamume ajue huyu mke wangu ana haki na mimi, ni haki gani zake, kabla hujaingia. Wengi utapata pop ameshaingia, ukamuuliza, je, haki za mke wako nini? Hazijui. Na wewe ukamuuliza huyu mwanamke haki za mume wako nini? Hazijui. Ndio insha Allah taala hizi vipindi zitafuatana kadhaa, tueleze nini lengo la sawa kwenye kuoa. Mwanzo kule kuoa ni ibada, kule kuoa ni kutimiza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule lengo kubwa iwe ni kwamba na mimi nijilinde na maasi na machafu. Mimi lengo langu ni kwamba mimi insha Allah taala Mwenyezi Mungu kwenye hii ndoa anipe dhuria saliha. Insha Allah tutakuja kueleza nini malengo ya ndoa, nini haki yangu kwa mke wangu na haki ya mke wangu kwangu mimi ni nini. Kuna shurut sihhatu zawaj, lazima kuna masharti fulani yakamilike ile ndoa kwamba imesihi, si kwamba tu twende twende. Mara nyingine watu wanafanya tu, mtu amewachwa tu hivi juzi, mara moja yallah khalas, anakwenda pengine hata hajamaliza ida, tayari uko tayari kwamba yuaolewa, ile ndoa haiko. Sasa lazima tutakuja kueleza nini al-ilaqatu al-jinsiyya baina az-zawjayn, ile relationship, how to maintain ile relationship. Mara nyingi utaona dunia ambayo tulioko sisi ni kitu umechoka nacho mara moja kitupilie mbali. Imekuwa ni kama simu, imekuwa ni kama friji, imekuwa ni kama TV, umeshindwa nayo kidogo, tupilie mbali, uze kwa rahisi na nini, nenda ukainunue nyingine. Sasa moja aliulizwa, muko pamoja na mke wako miaka mingapi? Akasema we are in our 80s, sisi tuko na miaka 80, takriban miaka 60 tuko pamoja, 60 years. Akaulizwa, what is the secret to longevity hii, kwamba mko pamoja miaka haya yote? Akatoa answer akasema, we lived in time whereby if something is broken you repair, and you live in time. Yule mjukuu wake anamuuliza, akamwambia, lakini mbona mimi nimeolewa tu juzi nikawachwa? Akamwambia, you live in time where if something is broken the first solution is to replace it. Simu imeharibika, chukua nyingine mara moja. Sema sisi ilikuwa zamani redio imeharibika, mtafute fundi, badilisha hichi, badilisha kile, mambo yaendelee. TV imeharibika, badilisha hichi kile. TV ile ile waambiwa alikuwa nayo mtu miaka 20, kitanda kile kile ana miaka 60. Lakini leo tuishi time, hakuna subra, hakuna mtu kuvumiliana, hakuna kuelewana, hakuna kustahimiliana. Sasa na moja kwenye sababu kubwa ni kwamba hukuisoma ile ndoa ukaelewa, na kule kwenye jina lenyewe la kuonyesha umuhimu wa kuisoma ile ndoa, maisha.
ya ndoa, ni maisha, lifetime. Waingia kwamba mimi in my lifetime nataka kuingia hapa niishi na huyu mtu. Hasa ikiwa wewe haji wataka kwenda, yatakikana kwamba uisome ile haji, si kwamba waona watu tu wazunguka Alkaaba na wewe ukaenda tu, haifai. Usione tu watu pale wanakwenda Safa na Marwa na wewe ukaona watu wanaswali wainama wakisimama. Kila kitu kina hapa kwa somo dua fulani, hapa nikifanya hivi haitokubaliwa. Hapa kullu man, yule Sheikh Zubada, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yoyote atakayefanya amal bila elimu amali yake itaregeshwa. Umeswali kuangalia angalia, kubahatisha bahatisha, Mwenyezi Mungu aweza kuikataa ile swala kabisa. Wewe wafaa ukiwa ni tajiri, soma zaka, soma namna ukiwa wafanya biashara, soma kuna gani yanakubaliwa, gani hayakubaliwi, zaka natoa vipi na wakati gani na kila kitu. Na ukienda haji lazima uisome ile haji. Ikiwa wafunga lazima, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia talabul ilmi faridatun, ni faradhi ile ilmu alhal. Mimi ni Ramadhani lazima niwe najua kuna mambo gani yananiharibia somo yangu, nitaanza lini somo yangu, nitaimaliza lini, ni mke wangu nitaishi na yeye wakati huyo, kuna ukubaliwi kufanya haya, haya yanakubaliwa na yale hayakubaliwi. Lazima tuyajue, otherwise tutakuwa tu ikiwa twaenda hivi hivi, itakuwa sababu ndio inapatikana ile ndoa kuvunjika. Tutoe kisa kidogo. Kuna bwana moja alikuwa ni tajiri sana toka udogoni, alikuwa ana dream ya kupeleka ndege, kuwa ni pilot, kwamba hii ndege niloirusha ni mimi. Akawa sasa mara ghafla akatajirika, hana tena nafasi ya kwenda college wala university wala nini. Akawa amesema, akaenda college, akamwambia munidesignie namna kwamba mimi muniambie tu, sitaki ati nifanye homework, nifanye assignment, nikae exams na nini. Muniambie number 1 bofa ina engine itawaka, number 2 bofa itatembea, number 3 itakimbia, number 4 itainuka juu, number 5 itakaa kwenda na namna hivyo. Sasa wakamwandikia number 1, number 2, number 3. Number 1 bofa ile engine itawaka, itakuwa iko tayari, ita start. Number 2 itaanza kutembea, number 3 itakimbia, number 4 itakuwa imeruka, iko kwenye hewa, number 5 iko sasa iko juu yaenda. Akamwambia after stage number 5 come and see us at the college for further nini. Bwana mkubwa hata kuangalia kule mbele. Number 1 akabofa huyo, ikawa imestart ile ndege. Number 2 ikaanza, oh mashallah. Number 3 ikaanza kukimbia. Number 4 huyo, oh yafurahi sana. Number 5 imetulia. Sasa sema wacha nitulie kidogo, sasa niko kwenye hewa. Baada ya hapo sasa ndege yataka kuteremshwa, akiangalia for further nini instruction, come and see us. Kumbe hata kuangalia bwana mkubwa. Ghafla niko hapa sasa, petroli itaisha, ndege ikaanguka, khalas. Na sisi kwenye maisha ya ndoa imekuwa bora mimi niingie, huyu ni mwanamke, mimi mwanamume, twende msikitini, nitiwe mkono, khalas, mimi niende tu nyumbani, nitapata kustarehe, kumbe huelewe haki yake nini, haki ya mke wako nini, ni yapi yanakupasa. Hukusoma, ni kama ndege, utakuwa umeinua umeipeleka juu, hujui namna, siku utapata shida, matatizo, manini, kila kitu, namna ya kudili nayo. Kuna mambo gani yanakubalika, mengine hayakubaliki, yote lazima tuyaelewe. Kwenye mambo muhimu muhimu sana kwenye ndoa ni as-sakinatu wal-mawaddatu warahma. Haya ni mambo yaliyoelezwa kwenye Qur'ani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu moja kwenye ayat zake ni kwamba amewaumbieni nyinyi azwajan litaskunu ilaiha, kupata sakina. Utapata vipi? Ndio lazima inshallah, ndio huko mbeleni tutazungumzia utulivu utapata vipi, Lazima wewe uchangie kwa yule mwanamke awe ana furaha, ametulia, aweze kutuliza wewe. Si kwamba mimi ninangoja tu mwanamke anitulize mimi na kila kitu, lakini mimi si contribute kule kwenye utulivu. Mawaddatan, mapenzi, rahmatan, kusikitikiana na nini, zote hupatikana vipi? Ndio insha Allah leo ni introduction, tunaanza, ndio tutaeleza asbabu saada, asbabu saadatu zawjia. Tutakuja kueleza reasons ama njia gani ninaweza kupitia kupata happy marriage, kwamba ndoa yangu itakuwa yenye furaha, yenye baraka, iliyobarikiwa insha Allah taala. Tutaangalia mbeleni huko insha Allah taala asbabu talaq, sababu za talaka ni zipi, mambo gani yanachangia ile ndoa kuvunjika, talaka ni sampuli gani, mwanamke ikiwa mara nyingine huyu bwana anamsumbua, anamtesa, kuna njia gani kujitoa kwenye ile, kujivua kabisa kwenye ile ndoa bila kuonewa na kujua haki zake nini. Talaka sampuli ngapi? Mtu akisema zote tatu ni tatu, je? Ama zote tutakuja biidhnillahi alkarim kuzungumzia kwa urefu, mtu apate kuelewa. Si kwamba shekhe bwana, nimekwenda nikazitoa zote tatu mimi hivi na sasa nifanyie njia, nitafutie mpango, niregeshe mimi likuwa ni hivi na hivi. Talaka ziko sampuli gani? Na zote tutakuja kueleza insha Allah taala. Na lingine mbeleni tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake aliishi vipi? Sisi tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah al-yawm al-akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano mema, mfano bora wa kuigwa na sisi tumwangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi sina mke moja, wawili, watatu, akiondoka duniani alikuwa na wake 9. Mbona wote wanamzungumza kwa sifa mzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wao, haki zao na nini, bila kumpendelea huyu wala huyu. Leo utaona mtu ameamua yataka kuoa, lakini mara atapendelea huku, mara atakuwa huyu hatamjali, mara yule hamnini, ndio utasikia mastresi, maradhi, manini, kila kitu. Tutakuja kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi. Alafu kwenye kuchagua mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza nini sallallahu alaihi wasallam. Mke ukimchagua mwanamume kukuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwa urefu. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah akiwa amekupa taufiki, matunda mazuri mema mazuri kwenye ndoa, ni kwamba Mwenyezi Mungu amewapa vijana, amewapa watoto, namna gani kuwalea wale watoto kwenye njia ya dini, njia ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki za watoto wangu kwangu mimi kama mzazi nini, na haki zao na mimi haki yangu kwa watoto wangu nini, wao haki yangu kwao kwangu nini, na mimi kwamba wao wana haki na mimi na mimi nina haki na wao. Lazima tupate kuelewa kwa urefu insha Allah taala biidhnillah. Hii program itakuwa ni series, tutaanza very basic. Nini malengo? Mimi naingia kwenye hii ndoa, malengo yangu nataka nipate nini insha Allah taala. Na tutaangalia kule kwenye kumchagua. Siri kubwa ya ndoa kufaulu, kupatikana ile happiness, ni kule kwenye kabla hujaoa, kule kwenye kuchagua mke wako, mshirika wa maisha yako, na baba wa watoto wako atakayekuwa mshirika maisha yako, kumchagua mtu ambaye anafaa, tulivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah tutafanya bidii tujue haki zetu nini kwenye hizi ndoa. Relationship kama hii ikija ikipata matatizo, namna gani tutatatua haya matatizo? Yakija yamekuwa, lazima huwa yametokea matatizo. Wewe ni mtu unafikiria kivingine, mwanamume ni kivingine, na mwanamke nini zao, maumbile yao. Kuna huyu anapenda mambo fulani, mengine hapendi. Mwanamke anapenda kusikia, Kwamba yapendwa, ni mzuri, ni hivi, uwe unampa maneno mazuri. Mwanamume anapenda kuona mke wake amemvalia vizuri, nyumba iko vizuri, watoto wako vizuri. Inshallah tutakuja kueleza kwa urefu biidhnillahi alkarim. Tuendelee na hizi vipindi biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Mara nyingi kwenye harusi zetu huwa tunawaambia vijana musome hii ndoa, muisome inshallah, maadamu tuko kwenye wakati wa .com ama digital, inshallah tutawasahilishia kabisa, iwe ziko kwenye YouTube, ziko kwenye nini, mtu atakwenda pole pole kwenye wakati wake. Kabla hujaoa inshallah utaziangalia hizi series part 1, 2, 3, 4, 5, unakwenda nazo mpaka ujihisi kwamba alhamdulillah niko tayari, nimeielewa vizuri hii ndoa. Tawakkal ala Allah, na Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima ya kuendelea inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.